بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وحده، وصلاته وسلامه على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tukiongozwa na taufiki ya Allah tabaraka wa taala na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allahu tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu leo litaanzia katika sura ya 106, Suratu Quraish. Suratu Quraishi ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa hivyo sura hii hazitofautiani na zile sura zilizoteremshwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura za Makka zimejipambanua na sura za Madina, zikiwa sura za Makka zimejikita katika masala ya tauhidi, tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, zimejikita katika kuthibitisha risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, zimejikita katika kuithibitisha Qur'ani kuwa kalamullahi, lakini zimejikita juu ya suala zima baada ya haya maisha tuliyonayo ya duniani, kuna siku ambayo Allah tabaraka wa taala atawafufua viumbe, mambo ambayo makafiri wa Makka waliyakataa kwa nguvu zao zote, wakiona haiwezekani na haitawezekana baada ya mtu kwisha kufa akageuka mchanga, mifupa yake ikapotea, alafu mwanadamu huyo huyo aje kufufuliwa awe ndiyo yule yule na aweze kujitambua yeye mwenyewe kuwa ndiyo yule yule.
Hili ni jambo halikuwa likikubalika kwa Makuraishi, kiasi ambacho ilifikia baadhi ya Makuraishi kutafuta mifupa ya watu waliokufa zamani, mifupa iliyochakaa na kuliwa na ardhi, alafu wakawa wanaichukua wakimuonyesha Bwana Mtume istihzaan alaihi, kumfanyia istihzai na shere, wakimuuliza umefikiri mara ngapi mpaka ukafikia uweze kutudanganya kwamba mfupa huu ipo siku Mwenyezi Mungu ataupa uhai. Allah tabaraka wa taala analisimulia hili katika suratu Yasin, anasema mwanadamu amesahau alikotokea, anafika mahala wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu, anapiga mfano, anachukua mifupa kutuonyesha nani anaweza kuifufua mifupa iliyokwisha kuchakaa na kuoza, lakini masikini nasiya khalqahu, amesahau umbile lake. Min aina huwa, huyu mwanadamu mwenyewe ambaye leo anaona haiwezekani kwamba mfupa wake kuja kuwa tena hai, huu mfupa ulikuwa nini? Ebu na ajiulize, mwanadamu alikuwa wapi? Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema maneno hayo, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu qal man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayeweza kuifufua mifupa, kuipa uhai mifupa, hali ya kuwa mifupa hii tunaishuhudia imechakaa? Allah jalla sha'anuhu, baada ya kunukuu maneno yao, anarudi kuwapa jibu lao, anawaambia kul Muhammadi, wala usiwe na shaka, sema mahala popote utakapokuwa kuwajibu, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marratin, ni yule yule ambaye udongo aliufanya ukawa mfupa. Basi huyo aliyeweza hivyo kwa mara ya kwanza ndiyo atakaoufanya tena mfupa uliochakaa uwe katika hali kama ilivyokuwa. Na katika kulithibitisha hili Mwenyezi Mungu Subhana katika hiyo hiyo suratu Yasin anazungumza kwamba ma yandhuruna, hawa wanaosema maneno haya hawana wanachokingoja, hawana wanachokingoja, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakuleta lile parapanda la kufufuliwa watu, watu watatoka katika makaburi yao wawe wakiuliza, nani aliyotuamsha kutoka katika malalo yetu? Hawa watakuja kusema wenyewe wakati huo. Kwa hivyo sura za Maka zimejipambanua na sura za Madina, kwa sababu sura za Madina ni sura za sheria, ni sura za hukumu mbalimbali. Huku kulikuwa kunatengenezwa imani, watu wawe wanajua wanapoambiwa kumwabudu Allah, ni nani Allah, kwa nini aabudiwe? Sasa tulisoma katika darsa la jana katika Suratul Fil, tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha Makuraishi wa Maka kwa kuilinda nyumba yao ya Al-Kaaba, nyumba ambayo ilionewa choyo na hasadi na Abraha kwa kutaka kuibomoa ili watu waelekee Yaman katika kanisa alilolijenga, ili yeye alikuwa anatizama maslahi makubwa ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu hilo litokee.
Kwa nini hakuruhusu hilo litokee? Ibrahima alayhi salam, wakati anamuweka ahali wake na mtoto wake Ismail, alinyanyua mikono kumuelekea Mola wake kwa kumwambia Rabbi jaal hadha baladan amina, na kuomba ya Allah, mji huu uwe mji wa amani. Naomba wewe ndio usimamie amani ya mji huu. Warzuku ahlahu, lakini mji huu ni majangwa matupu, ni mawe matupu. Pamoja na yote, ili amani iendelee, na kuomba watu wa mji huu wape riziki ya Allah. Hili ni jambo linalofanya riziki iwepo. Lakini Ibrahima hakuishia hapo. Ili imani na amani itawale, aliendelea kumuomba Allah jambo la tatu, akasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, na kuomba uwapelekee mjumbe awaelekeze taratibu zako, namna gani watu waishi, ijulikane mwenye haki ni nani, nani apate nini. Wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, awasomee aya zako, wayuallimuhumul kitaba, awafundishe kitabu, walhikma, awafundishe na sunna, lakini kwa kupitia kusoma, wayuzakihim, awataharishe na tabia chafu, awataharishe na tabia mbaya, awafanye wajue mwenye haki apate haki yake, na anayedhulumu haki ya watu, watu wengine wasimame kwenda kuichukua haki ile kuirejesha kwa mwenye kustahiki. Kwa hivyo aya tuliyomalizia, Mwenyezi Mungu alituambia alam yaj'al kaidahum fi tadhililin, Mwenyezi Mungu hakujaalia vitimbi vyao akina Abraha pamoja na kuja na jeshi kwa wakati huo, jeshi lililokuwa la kisasa kwa wakati huo, jeshi lililokuwa na nguvu kwa wakati huo. Vifaru walivyokuja navyo ilikuwa ni ndovu. Tunajua ndovu wanapokwenda mahala wanaharibu na kuvunja kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu anasema vitimbi vyote hivyo alivifanya viwe havikuleta faida yoyote. Aliwashinda Mwenyezi Mungu jeshi hili la ardhini kwa kuwapelekea jeshi la anga. Anasema wa arsala alaihim, Mungu aliwapelekea watu hawa tairan, jeshi la ndege. Allah alipeleka jeshi la ndege ababila, vikundi kwa vikundi, vikawa vinashambulia kwa nidhamu maalum. Hili ni jeshi la Mwenyezi Mungu la mbinguni ambalo alilipeleka kuja kuwapiga majeshi wa ardhini. Walillahi, Allah anasema anayo Mwenyezi Mungu junudu samawati, anayo majeshi ya mbinguni, wal ardhi, na anayo majeshi ya ardhini. Kila mahala anapeleka jeshi linalostahiki kwenda mahala hapo. Bwana Mtume alipopigana na makafiri wa Maka, aliwapeleka malaika wapigane vita vya ardhini, na maswahaba wa Mtume walishinda katika vita vile. Hapa Mwenyezi Mungu aliona Abraha kwa jeshi lake hawezi kupambaniwa na jeshi la ardhini. Mwenyezi Mungu alituma wanajeshi wa anga wakapeleka makombora katika vifaru vya Abraha. Hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapata ushindi. Kwa hivyo anatuambia subhana, wa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin Fajaalahum, akajaalia jeshi la Abraha, akawafanya Mwenyezi Mungu watu hao kaasfin maakulin, kama majani yaliyoliwa yametafunwa tafunwa na ng'ombe au mbuzi, alafu yakacheuliwa. Ai fajaalahum kawaraqi shajari alladhi aswafati bihi rihu, yaliyopigwa na upepo, wa akalatuhu dawabu, yakaliwa na nyama, yakaliwa na wanyama. Thumma rathatuhu, kisha akayatema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu fa ahlakahum, akawaangamiza akina Abraha. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunapoingia katika suratu Quraish, hapa Mwenyezi Mungu anaieleza neema aliyowaneemesha watu wa Maka kwa kuifanya Al-Kaaba iwe salama. Na hapa Mwenyezi Mungu anaelezea neema alizowaneemesha wenyewe watu wa Maka Makuraishi. Anasema liilafi Quraishin. Katika tafsiri za wana wazuoni wana ikhtilafu katika hii lamu ya mwanzo katika liilafi. Lamu hii iwe inaungana na maelezo yaliyomalizia katika sura iliyotangulia, fajaalahum kaasfin maakulin, kwa madhumuni gani? Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaifi. Kuna wanaosema hivyo, lakini wengine wanasema hiyo liilafi Quraishin inataallaki na kitendo kinachofuata baadaye, falyabudu rabba hadha albaiti. Lamu hii ya mwanzo inataallaki na kitendo hicho, falyabudu rabba hadha albaiti. Kwa hivyo hapa kuna tafsiri za wanawazuoni zina ikhtilafu. Kuna wanaosema baada ya kuwaangamiza makafiri hawa Allah tabaraka wa taala, madhumuni yake Allah ni nini? Liilafi Quraishin, ili waendelee makafiri Makuraishi wapate kuendelea, ila fihim, kule kuendelea kwao na yale mazoea yao, rihilata shitai, ya misafara ya wakati wa shitai, wakati wa baridi, wa swaifi, na misafara ya wakati wa joto. Walikuwa kipindi cha baridi wanaelekea nchi hii kwa ajili ya biashara, na kipindi cha joto wanaelekea nchi hii kwa ajili ya biashara. Kama inavyofahamika, Maka hailimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza akina Abraha ili kuwaachia na maendeleo yao Makuraishi ya kutoka kwenda huku na kutoka kwenda huku, na wanapokwenda waende wakiwa na heshima. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili, liilafi Quraishin, neno hili limeletwa katika maana ya taajubi, mshangao. Maana yake Mwenyezi Mungu katika tafsiri ya Tabarani anatuambia, wanasema baadhi ya wanawazuoni, maana yake nini? Aajibu, oneni ajabu, amshangai, shangaini, shangaeni, liilafi Quraishin, kutokana na kule kuendelea kwao Makuraishi, rihlata shitai wasaifi, na misafara yao ya wakati wa shitai na wakati wa saifi, lakini watarkihim ibadata rabbihim, na tendo lao la kuacha ibada za Mola wao.
Mwenyezi Mungu anawapa amani, wanakwenda zao huku wanarudi na biashara zao, wanakwenda zao huku wanarudi na biashara zao, na wanamopita wanaheshimiwa. Lakini watarkihim ibadata rabbi hadha albaiti, mazake kwenu, jaala lakumul laila wannahara, ameufanya kwenu usiku na mchana, litaskunu fihi, mupate utulivu katika nyakati hizi za usiku na mchana. Walitabtaghu min fadhilihi, katika nyakati hizi mutafute fadhila zake. Walaallakum tashkurun, Mungu anatarajia kutoka kwenu kwa neema alizowapa mukae kumshukuru. Sawa, nyinyi Waislamu, hiyo ndiyo iwe sifa yenu, musiwe kama kafiri. Mungu anasema wa idha an'amna ala linsani a'rada wanaa bijanibihi. Siyo sifa ya Waislamu hiyo. Falyabudu rabba hadha albaiti, ay falyabudu llaha alazima rabba hadha albaiti alatiqi waliyaj'alu ibadatahum, wazifanye ibada zao, shukran lihadhihi ni'mati ljalila, kwa ajili ya kushukuru neema hizi zilizokuwa kubwa, allati khassahum biha, ambazo Mwenyezi Mungu amewahusisha nazo. Hata neema ya kuondokewa na korona ni kubwa, kwa sababu wenye uwezo mpaka sasa hivi korona bado inawasumbua. Tusisahau jamani. Qala almufassiruna, wamesema mabwana wa ilmu ya tafsiri, wa innama dakhalatil fau, hakika si vingine imeingia fe katika aya inayosema faliyaabudu, kama kwamba hiyo fe rabitatun lisharti lima fil kalami, kwa vile ilivyo katika jumla ya maneno haya, min maana sharti, maneno haya yamekuja katika maana ya sharti. Kaannahu qala, kama kwamba Allah amesema, in lam yaabuduhu, ikiwa in lam yaabuduhu, ikiwa Mwenyezi Mungu hawakumuabudu, in lam yaabuduhu lisairi neamihi, ikiwa Mungu hawakumwabudu kwa neema ya kuwaumba, ikiwa Mungu hawakumwabudu kwa neema ya kuwaletea mchana, ikiwa Mungu hawakumwabudu kwa neema, kwa neema, kwa neema. Sisi tunaishi kwa neema, eh? Kama neema zote hizo hazikupelekea kumwabudu Allah, basi faliyaabuduhu, wamwabudu Allah min ajli ilafihim arrihilataini allati hiya min adhhari ni'amihi alaihim. Basi huku kupata salama na kupata mwelekeo wa mazoea yao ya kwenda Sham na kwenda zao Al-Yaman, hii ni neema ya dhahiri kwao. Ikiwa kwa neema nyingine zote hawakumwabudu Allah, basi wamwabudu Allah kwa hizi neema mbili tu, maana hizi ndio maisha yao. Sijui umefahamu. Hii imekuja katika maana ya sharti. In lam yaabudu llaha, ikiwa watu hawakumwabudu Mwenyezi Mungu kwa neema nyingine zote ambazo Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Kwa mfano anawauliza, araaitum in asbaha maukum ghaura faman yaatikum bima'in ma'in, nambieni kitaalamu nyie watu munaotafuta maji, kama mtaamka asubuhi maji nchi nzima yamekauka, mtayapata wapi? Nani atayaleta? Kwa hivyo kupatikana kwa maji ni neema. Sasa kama hatukuweza kumshukuru Mungu kwa kupatikana maji, kama hatukuweza kumshukuru Mungu kwa kupatikana usiku na mchana, araaitum in jaala Allahu llaila sarmada Faman ilahun, ndiyo anasema hivyo Mwenyezi Mungu. Mungu gani atawaleteni mchana? Hizo zote ni neema. Sasa kama neema zote hizo hazikuwa sababu ya kuwafanya nyinyi kumshukuru Mungu, basi angalau neema hizi mbili kwa sisi hapa, neema ya kuondoshewa korona na Mungu kutujaalia tunaishi kwa salama pamoja na matatizo yote tulionayo, lakini bado alhamdulillahi, mtu anatoka hapa anakwenda Makunduchi anarudi, bado tunaishi kwa salama. Basi neema mbili hizi angalau zitufanye kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Sawa? Tayib, ndiyo anavyotwambia Subhana. Anasema kauli hii, wa innama dakhalatil fa'u falyabudu lima fil kalami min ma'na sharti kaannahu qal in lam ya'buduhu, ikiwa watu hawakumwabudu Mwenyezi Mungu lisairi neamihi, kwa neema nyingine zote, basi falyabuduhu, wamuabudu Mungu min ajili ilafihim rihilataini, kwa sababu ya kule kupata fursa ya mazoea ya safari zao ya kwenda Sham na kwenda Yemen, allati hiya min adhhari ni'amihi alaihim liannahum, kwa sababu Makuraishi fi biladin, wanaishi katika nchi la zar'a fiha, hakuna mazao, wanaishi katika ardhi kame. Kwa mfano kama sisi Unguja, sisi Zanzibar, hatuishi katika ardhi ya kilimo. Visiwa aghalabia hivi ardhi ndogo. Kwa hivyo sisi riziki zetu hapa zinakuja kupitia biashara. Basi Mwenyezi Mungu kuijaalia dunia kuwa salama, meli ikawa inakwenda kuchukua michele inatuletea hapa na sukari. Neema hiyo tu ya kupata uhai wa kupata chakula iwe ndiyo kigezo cha kutusukuma kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kama meli hazitembei tunalima wapi mpaka chakula hicho kitutosheleze sote? Kwa kilimo gani? Kwa hivyo ikiwa Makuraishi wanazungumzwa kwamba maisha yao ni ya misafara, na sisi Wazanzibari wala haipingiki maisha yetu ni ya misafara, kama tunakiri hilo, hiyo ni neema. Na kama ni neema, basi tuache neema nyingine zote. Mungu anatuambia tumwabudu Mungu kupitia neema hizo tu mapembe kuwa yanaingia. Umefahamu eh? Tayib. Walihadha qala ba'dahu, kwa sababu hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu akasema baada yake, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye at'amahum, yeye ndiyo anayewapa chakula, yeye ndiyo anayewaruzuku. Mwenyezi Mungu Subhana ndiyo at'amahum, anayewalisha watu wa Maka ardhi kavu, ndiyo anayewalisha Wazanzibari, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye at'amahum, yeye anawapa chakula. Chakula kinacholiwa kinatokana na Mwenyezi Mungu kutaka chakula kitufike. Katika mazingira ya maisha tulionayo, unaweza ukapiga tathmini, huyu mtu ana watoto 10, sisi Waswahili tunazaa, ana wake wawili, watoto 12 hao. Ukiwachukua watoto 12 hawa, chakula cha nyumbani kisipungue mchele kilo 3. Mchele leo ule wapata sote 1500. Kwa hivyo mchele kilo 3 ni 4500. Ili mchele kilo 3 angalau wapate nazi moja. Nazi moja leo ni 1300. Utaikuta ishakuwa 5800, lakini hujapata kitweo.
Madagaa yale yapata sote, eh? Timu ya taifa, umefahamu? Shilingi 2,000 haliwezi kutosha dagaa hilo kuliwa na watu 12. Kwa hivyo angalau apate dagaa la shilingi 4,000, 10,000 imekwisha, hajapata tungule moja inauzwa 300, tatu shilingi 1,000, mbatata robo kilo shilingi 400. Sasa ukiangalia mazingira hayo, mpaka mtu anaweza kula na akaitwa mume kwa mahaba, mume wangu, umefahamu? Bila shaka yoyote ni Mwenyezi Mungu alladhi at'amahum. Kama si yeye tushakufa wallahi, huo ni ukweli kabisa. Bali yuko Allah subhanahu wa ta'ala aliyechukua dhamana ya kwamba sisi tutakula, itakwisha riziki yetu pale utakapokwisha umri wetu wa kuishi katika dunia. Hicho ndio kinachotufanya tuishi. Ukipiga hesabu pesa hiyo, mwalimu, umekosa. Mimi nakwambia umekosa chakula cha mchana tu mlo mmoja upate 15,000. Boflo za watoto asubuhi hujazipata, hata ukizifata huko Mikunguni hujazipata boflo, eh? Subhanallah. Alladhi, basi wamuabudu Mwenyezi Mungu ambaye at'amahum, yeye anawawezesha watu hawa wanyonge maskini wakapata chakula, anawawezesha yeye. At'amahum, anawalisha Mwenyezi Mungu, hilo jambo la kwanza. Lakini wa amanahum, na yeye ndiyo anayewapa amani min at'amahum min ju'in, anawalishiza kutokana na njaa, lakini wa amanahum min khawfi. Ay hadha alilahu, Mungu huyu mwenye sifa hizi, alladhi at'amahum, ambaye anawalishiza baada shiddati ju'in, baada ya shida ya njaa, wa amanahum, akawapa amani baada shiddati khaufin, baada ya shida ya hofu. Faqad kanu yusafiruna, walikuwa hawa wanasafiri aminina, hali ya kuwa wako katika amani. La yata'arradhu lahum ahadun, hawafanyii jeuri na taaradhi yoyote. Wala yughiru alaihim ahadun, wala hawavamii msafara wao mtu yoyote. La fi safarihim, sio wakiwa safarini, wala fi hadharihim, kama qala taala, na hayo ameyathibitisha Mwenyezi Mungu katika Al-Ankabuti sura ya aya ya 67, anawasema awalam yarau, hivi Mayahudi Makuraishi hawaoni anna ja'alna haraman amina, kwamba sisi tumeifanya haramu Maka kuwa ni ardhi ya amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, watu wengine pembekezoni mwao wananyang'anywa huko mizigo yao, wanatekwa, wanauliwa, lakini msafara wa Makuraishi unapita kwa salama, kwa heshima ya nyumba ya Alkaaba. Wanaambiwa hao wakazi wa jirani ya Mungu waacheni wapite. Hii ni neema kubwa. Basi kama neema zote haziwavuti kumwabudu Mwenyezi Mungu, faliabudu rabba hadha albaiti bihadhihi ni'amil adhima aljalila, wamwabudu Mungu kwa neema hii basi iliyo waziwazi. Sawa. Sasa hawa ni Makuraishi. Mimi na wewe tuna neema ya afya, mimi na wewe tuna neema ya kuona, mimi na wewe tuna neema ya kusema, mimi na wewe tuna neema ya kusikia, mimi na wewe tuna neema, tuna pakulala. Hizi zote ni neema. Basi hizi ziwe ndio wewe chemchem ya kukufanya utambue uwepo wa Allah na utambue nini anastahiki Allah Kuna wenzio hawana neema ya kuona, kuna neema wenzio ya kusikia hawanayo, kuna neema wenzio ya kuoa hawana, wanataka waoe, lakini akimwona mke mpaka analia chozi. We unayo neema hiyo, ebu mshukuru Mwenyezi Mungu Mola wako Subhana aliyokuneemesha neema hiyo. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi, Mola ambaye amewapa amani Bwana watu wakiwa katika njaa, watu wakiwa katika hofu. Sawa? Tayib. Tunaelekea katika sura ya 107, Suratul Maun. Sura hii Suratul Maun pia ni katika sura zilizoteremshwa Maka. Sura hii imewaelezea watu wa aina mbili. Imewaelezea makafiri na ikaelezea wanafiki. Hawa ndio walioelezwa katika sura hii. Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, araaita, nipe habari, unamjua. Araaita bimaana akhbirni, ebu nieleze. Araaita, araaita alladhi yukadhibu biddin. Neno araaita, hiyo hamza inaitwa hamzatul istifham. Anauliza Mwenyezi Mungu, istifhamia hapa litaajibi, ya mshangao. E jamani, ajabu unayo yaliyopo. Watashwiki, na kumtia hamu mtu, unayajua yaliyotokea leo mjini. Yule mtu atakaa vizuri, kimetokea nini eh? Kwani kuna jambo gani? Hiyo ndio inaitwa istifahamu tashwiq. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuuliza mtume wake katika maana mbili. Maana ya kwanza ya taajib, kumtaka ashangae. Maana ya pili anamuuliza kwa njia ya tashwiq, kumtia hamu, kama kwamba amuulize haraka haraka, kimetokea nini ya Maulaya? Sawa eh? Kwa maana hal arifta, je, umejua Muhammad, unayo alladhi, kumjua yule mtu ambaye yukadhibu, anayekadhibisha, anayekanusha, biljazai walhisabi, anakanusha hakuna kulipwa, anakanusha hakuna kuhisabiwa, fil akhira eh? Katika watu wa motoni watakapopelekwa motoni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu. Tulisema kama kwamba litakuja suala eh? Aulizwe Allah, limadha ya Rabbi, kwa nini mboni mizigo ya adhabu iko hivyo? Jawabu litakuja, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake hilo, alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mkubwa mtukufu. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu anakuja kusema kuna watu walikuwa hawaamini kuhisabiwa. Sawa? Sasa ndio anasema unamuona yule ambaye anaikadhibisha siku ya malipo, anaikadhibisha siku ya Kiyama, kafiri huyo eh? Unamjua mtu huyu? Kama kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimjibu Mola wake, simjui. Maelezo yakaja, fadhalika, mtu huyo anayeikadhibisha siku ya malipo, siku ya hisabu, anayekadhibisha pepo, anayekadhibisha moto, alladhi yad'u liyatima, ni yule mtu ambaye ana tabia za kuwanyanyasa, kuwabughudhi, kuwachukulia haki zao mayatima. Huyu anaikanusha siku ya Kiyama, hata Hasemi ninaipinga siku ya Kiyama, lakini matendo yake yanasema anaikataa siku ya Kiyama. Tumezungumza mara nyingi, kuna lisanul hali, sawa? Kuna lisanul hali, ulimi wa hali yako. Afsahu, unajieleza zaidi shida zako au unaieleza zaidi hali yako, min lisanil maqali, kuliko ulimi wa kusema. Sawa, eh? Akija mtu mtaalamu wa psychology hapa, atawajua wanaokula mlo mmoja humu, atawajua wachache waliowahi kula jamu mwezi huu. Kwa nini? Kwa sababu ile hali yetu inaeleza hawa kwa hali hii hohi bin taabani. Umefahamu? Inaitwa lisanul hali. Hali inajieleza zaidi min lisanil maqali, kuliko kutumia ulimi ukasema. Mtu akikuona tu unavyokuja tu, ndio mganga wa kienyeji eti anapokupata hapo. Akikuona tu umekuja umechoka, anasema du, imekuwa kheri sana we kuwahi kufika hapa, nilikuwa nakuona, yani we ukosa kufika hapa leo, sijui kama ungemaliza wiki hii. Unaanza kutapika we mwenyewe. Anatumia psychology tu, hata mimi naweza kupiga bao. Umefahamu eh? Wala siendi kwa kusomea wala sina chochote, lakini nikikuangalia tu na kujua wewe sisi umekuja na shida, alafu nakutafutia zito la kukupachika lipi, na kutafutia wewe rafiki yangu, inaelekea katika familia yako kungali na wazazi we unao eh? Nikikuuliza hivyo wewe si utasema tu ningali na mama. Basi huyu mama huyu nishapata mie uganga na pesa nishapata hapo, hakuna chochote wanachofanya wale. Tuko pamoja eh? Fadhalika, huyu ambaye yukadhibu bidini, anayeikadhibisha siku ya malipo, anayeikadhibisha siku ya hisabu, hasemi moja kwa moja kwamba mimi naikanusha siku hiyo, lakini anasema kupitia matendo yake. Matendo gani? Yaduul yatima, anawanyanyasa, anawabughudhi, wakati mwingine ni watoto wa ndugu yake. Wallahi anawalisha vyura watoto, wanajaa matumbo, wanamiminika denda, ili ile mali aliyoacha ndugu yake ya watoto wake ale yeye na watoto wake yeye. Huyu yukadhibu bidini, anaikadhibisha siku ya malipo. Ai fadhalika huwa alladhi yadfa'u lyatima daf'an anifa, anamsukuma yatima, anamsukuma yatima bijafuatin wa ghilza wa yuqhiruhu, anamsukuma na kumzonga, wa yadhlimuhu, na anamdhulumu, wala yu'tihi haqqahu, hampi haki yake, hampi haki yake. E jamani, haki za mayatima. Kalla balla tukrimuna lyatima, tatizo lenu ni kwamba hamuwapi heshima mayatima wanazostahiki kupewa. Anasema hivyo Allah katika Suratul Fajri, kalla balla tukrimuna lyatima wala tahadhuna ala taami lmiskin wa taakuluna turatha akila lam, mali za watu za mirathi mnazipapia nyinyi kuzila kabla ya wale wanaostahiki kurithishwa hawajafika katika kurithishwa, mnaharibu nyinyi mali za watu. Wewe baba mdogo, wewe baba mkubwa, ndugu yako amekufa, ameacha mali, mali ameacha na watoto wake. Akisha kuacha watoto yule ndugu yako wa kiume, wewe hata kama ulikuwa baba wa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wewe huna mirathi katika mali hiyo. Ni wewe uwasimamie wale watoto, mali yao iwe salama. Yani kama kwamba wewe unafurahi kufa ndugu yako ili upate kula zile mali. Isiwe hivyo. Tayib, Fadhalika alladhi yad'u liyatima, huyu ni mtu ambaye anawasukuma, anawanyanyasa, anawabughudhi, anawatesa mayatima. Wala yahudhu, wala yeye hajihimizi wala hawahimizi wengine, ala taami lmiskin, kuwasaidia wanyonge. Tumesoma katika Suratul Baladi, falaqtahama alaqaba. Kama unataka kwenda peponi, kwa nini ukiuki kizingiti? Ili ufike peponi pana kizingiti hapo. Falaqtahama alaqaba fahal laqtahama alaqaba, kwa nini ukiuki kizingiti hicho? Wama adraka malaqaba, kitu gani kitakachokufahamisha kizingiti ambacho Mungu anakikusudia hapa? Nani atakufahamisha kizingiti cha mlango, cha msikiti au cha ofisini? Hapana. Wama adraka mal aqaba, kizingiti chenyewe, jambo la kwanza, faku rakabatin, ukiwa na uwezo uwanunue watumwa uwaandikie huru, au it'amun fi yaumin dhi masghabatin, au uwalishize chakula wale maskini wanyonge katika siku za njaa. Madamu wewe unacho, wasaidie wenzio. Kizingiti hicho eh? Au it'amun fi yaumin dhi masghabatin, unamlisha nani? Yatiman dha maqrabatin, yatima ambaye una udugu naye wa karibu, kwanza umsaidie huyo eh? Au miskinan, au umsaidie maskini dha matrabatin, aliye na uhitaji wa njaa. Thumma kana min alladhina amanu, kisha mtu anayafanya haya awe na sifa ya wale walioamini. Hapo ndio utakuwa unaelekea kutaka kwenda peponi. It'amun fi yaumin dhi masghaba, mlishe maskini, msaidie yatima. Mungu akiwasifu watu wema katika Suratul Insani anasema wayutimuna taama, moja ya sifa zao wanalishiza vyakula. Ala hubbihi, sio hawavipendi bwana eh? Sio mapembe yaliyokuwa anafunza ndio ujidai kugawa sadaka, maana watu huona tende zishapoteza muda eh? Ubandua hata lile karatasi la expire date, alafu ujidai anatoa tende za sadaka, mitende mibovu. Ala hubbihi, atoe mtu kitu mwenyewe anakipenda. Miskinan, anampa maskini. Wa yatiman, anampa yatima. Wa asira, anampa nateka. Wanajitakasa kwa Mola wao, wanasema innama nutimukum liwajhillah, si tunataka radhi za Mungu, hatutaki sifa kutoka kwenu. Nutimukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa nini? Inna nakhafu min rabbina yauman abusan kamtarira. Angalia Mungu anasemaje, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum. Subhanallah, watakuwa katika furaha, wanakutana na Mola wao watu hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawazungumza makafiri, araaita alladhi yukadhibu biddin, unamjua yule anayesema uongo siku ya Kiyama hakuna kuhisabiwa. Fadhalika alladhi, huyo ni yule ambaye yaduu liyatima, anawasukuma mayatima, anawanyanyasa mayatima, anakula mali za mayatima kwa njia ya dhulma. Wala yahudhu, hajihimizi yeye wala hawahimizi wengine, ala taami lmiskin, juu ya suala zima la kuwalishiza maskini. Baada ya kuwazungumza hao makafiri, anakuja upande wa pili kuwazungumza wanafiki. Anasema fawailun lilmusallin, wale maimamu wakituswalisha wasije wakasimama hapo eh? Hizi aya kuna mahala mwingine hamusimamwi.
Ukitoka huko, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin. Ukinyamaza hapo makosa, watakuwa watu watatoka msikitini, eh? Kumbe wanaoswali ndio wanakwenda wapi? Ushafahamu hizi aya? Watu wanaotuswalisha wakati mwingine wanasimama, sipo mahala pa kusimama, kwa sababu tu yeye amehifadhi Qur'ani lakini hajui tafsiri ya Qur'ani, anakwenda kusimama mahala hatari kabisa. Akisimama hapo ni makosa, watu watakimbia msikitini. Fawailul lilmusallin, Allahu akbar, hatari hiyo. Sawa, eh? Aendelee, fawailul lilmusallina, waswaliji gani? Alladhina hum an salatihim sahuna. Akitaka kunyamaza asimame hapo. Wale wanaoswali lakini wanaswali kutokana na sala zao wanazisahau. Siku anaswali la asiri, jua lishazama. Siku anaswali dhuhuri wakati usio wa dhuhuri. Yani hawa ni wanafiki, eh? Hawasimami wakaswali kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Hawa wanaswali kulingana tu kwamba tuko na watu gani sasa hivi, na wao wanaswali. Hawa ni wanafiki. Sasa hawa Mwenyezi Mungu anasema ole wao, hawa ni wanafiki, ole wao. Fawailun lilmusallina, ole wao wenye kuswali. Alladhina, waswaliji ambao, an salatihim, kutokana na sala zao, sahuna. Ibn Abbas na maswahaba wanasema alhamdulillahi, hii aya imekuja an salatihim, haikusema alladhina hum fi salatihim sahuna. Ingelikuja watu wanaoswali wakasahau wakiwa ndani ya swala, sote si ingelikuwa wailu juu yetu, eh? Wakati mwingine imamu mwenyewe kaswalisha rakaa ya kwanza akasoma izajaa, akija kuinuka katika rakaa ya pili hajui nilisoma rakaa gani vile ile sura gani rakaa ya mwanzo. Ushafahamu? Huyo imamu ndio kabisa. Na wewe ukitaka kucheka ingelikuwa kujaribu kupo, ukishakukaa ile tahiyatu tu, ukikaa tu basi pale pale sema asalamu alaikum, utawasikia na watu wanasema asalamu alaikum. Ushafahamu? Kwa maana watu wanafata tu mkumbo tu, hajui niko wapi, hajui nimesoma nini, hajui nitoe salamu wakati gani. Wallahi thumma wallahi, kama unashaka na hilo, ingelikuwa inafanyiwa maskhara swala kiasi hicho, basi ile akikaa tu imamu, hata akiswali rakaa mbili, akitoa salamu na watu watatoa salamu. Na akija akasema jamani, nilikosea nikaswali rakaa mbili, wengine wanasema ndio ishatoka hiyo, si afadhali mimi si nishapata rakaa mbili, afadhali. Yallah, eh? Tumefahamiana? Ehe, kwa hivyo Ibn Abbas na maswahaba wenzake wanasema alhamdulillah, haikuja alladhina hum fi salatihim sahuna, haikuja kwa maana ya fi. Ikija kwa maana ya fi, maana yake ingelikuwa tunasahau tukiwa ndani ya swala, lakini hii an salatihim iko nje, ani ya mujawaza, min maaniha almujawaza. Kwa hivyo an salatihim sahuna, hao ni wanafiki. Tumalize, alladhina hum yurauna, sifa yao nyingine wanafiki wanafanya amal madhumuni makubwa kujionyesha kwa watu, na wao tunao, eh? Kujionyesha kwa watu na wao tunao. Maneno mengine ukisema kama vibaya. Swala, Mungu anasema kuna watu wanaswali si kwa lengo la kuswali, wanajionyesha, eh? Basi hata darasani kuna watu wanakwenda darasani na misahafu wanashika, wengine wanakaa chini ya mtoa shekhe wangu Uthman Maalim, chini yake wanamsikiliza mawaidha, si ndio? Lakini wala hawakuja katika mawaidha. Sijui umeelewa? Ikiwa katika swala Watu wanakuja katika swala si kwa maana ya kutekeleza wajibu wa swala, basi katika ibada nyingine mimbabi aula, iwe darasani, iwe katika muhadhara, iwe katika shughuli yoyote ile, kuna watu wanakuja si kwa mnasaba wa lile darsa, wanakuja wana yao. Sasa wanafiki yao Mungu anawajua, we wacha wajifiche kama koa vile, lakini Mwenyezi Mungu anawajua na atawalipa kwa mujibu wa ile nia yao walioinulia nyumbani. Tunasema hivi si kwamba tumemgundua mtu fulani, lakini tunasema hivyo kama mtu fulani yupo asiaache mwendo huo. Sisi hapa tuna Mungu, sisi hapa tuna dini, sisi lengo letu hapa ibada, hatuna jambo jengine lolote. Hapa tuko pamoja na ibada ya Allah. Vipi tutamjua Allah? Vipi tutamwabudu Allah? Vipi tutaupeleka mbele Uislamu? Ni hilo tu. Kama unakuja kwa ajili ya hayo, ndugu yangu, uwanja uliokuja sio. Tumefahamiana eh? Alladhina hum yurauna, wanajionyesha maskini. Wayamnauna almauna, na wanazuia watu hawa misaada. Imeandikwa humu misaada yenyewe sio mambo makubwa eh? Wayamnauna nnasa almanafia alyasira, manufaa madogo. Min kulli ma yustaanu bihi kalibrati, sindano labda, walfaasi labda kijisu, walqadri kidri chungu labda, walmilhi kaja kuomba chumvi. Mke wangu mimi hapa, akija mtu kuomba chumvi usimpe. Kuna watu wana misimamo hiyo eh? Akija kuomba chumvi hapa mtu, mimi sitaki changu bwana. Jirani yake anakuja kuomba chumvi, yeye mume anaagiza hapa, mimi chumvi sitaki. Tena anaifuatilia mwenye chumvi ya shilingi 500. Ikipungua siku 5 anamkaba mkewe, hii haiwezekani, ulimpa mtu. Kuna wanaume wa tabia mbaya. Hey, mpaka chumvi unaweka kwa vipimo. Wayamnauna almauna, wanazuia misaada kuwasaidia wenzi wao. Sifa hizi za sura hii ni suala tumelisoma linawahusu makafiri na wanafiki, sawa eh? Na hawa wote ni katika watu wa motoni. Tunamuomba Allah Rabbul Izzati Salam kwa fadhila zake na kwa rehma zake atuvue katika sifa ya unafiki, atutoe katika sifa ya ukafiri, atuthibitishe katika taa, atujaalie sisi kuwa miongoni mwa wale wapenzi wake wenye kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake, akatukutanishe na mbora wa viumbe Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika pepo za Firdausi. Innahu ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.